Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbal alamin. Karibuni tena katika darasa letu la mafunzo ya Quran katika sehemu ya alama zilizomo ndani ya Quran. Kabla hatujaanza, tunapigana msasa katika mioyo yetu. Takwa, uchamungu. Takwa, uchamungu, kuhusiana katika kheri na kukatazana maovu. Uislamu ni dini ambayo inamtaka Muislamu namna atakavyoishi, basi wengine wote wanaathirika tu kwa vile maisha yake yanavyoishi. Kuna vitabu vingi sana vya motivation speaker. Ukivichunguza vitabu hivyo, ikiwa umesoma Quran ukavichunguza vitabu hivyo, unaweza ukagundua yani ni kama vile wanakuja kusema mambo ambayo Allah tayari ameshayaweka kwenye Quran. Quran inaweza ikawa motivation speaker kwako wewe hapo na usifeli jambo lolote. Subhanallah. Hizi kanuni zipo kwenye maisha. Mtu anafanya mambo unakuta unakuwa na motivation ambaye kitu hicho yeye hafanyi kazi kama yako, hauzi duka kama lako, lakini anakuguide wewe namna gani upate faida, aliyakuwa yeye haijui hiyo biashara yako vizuri. Lakini Quran hii ambayo wewe mwenyewe unaisoma na unaiamini imekunyoosha huko huko, kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Kuna kitabu kinaitwa The Law of Power. Hicho kitabu kinasifiwa sana, kina kanuni kama 48. Lakini kile kitabu mimi pia nikasema hebu nikisome baadhi, yani kinavyopita ni kama vile tu Mtume kashakueleza hili na hili na hili, fanya utakuwa hivi. Leo insha Allah nataka nikukumbushe kitu kimoja katika Quran kinaitwa aina za uadui. Aina za uadui ambazo amezitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ni vitu ambavyo viko kwenye vitabu vingine, lakini actually hata ukifungua Quran Allah ameshaviweka mwanzo kabisa. Allah anasema katika Quran na ni mtume wake alikuwa akifanyiwa hivi. Hii ndio sababu ya kwamba Allah kumtuma mtume mwanadamu. Allah amemtuma mtume mwanadamu, lengo ni ili maumivu anayopitia ujue na unayopitia wewe, jua na kuna mtume wake tayari ameshapitia. So subra alishakuwa nayo subra Nabii Ayub. Maradhi Nabii Ayub aliumwa. Subra alishakuwa nayo Nabii Yaqub pia. Sijui kuna hichi. So walikuwa wakijiuliza watu, hey, tumeletewa mtume ambaye anakula kama tunavyokula, wayamshi fil aswaq, anaenda hata sokoni, mtume gani? Wao walikuwa wanataka mtume kama malaika, lakini Allah akamtuma mtume mwanadamu. So wakawa wanamfanyia aina za uadui, aina za uadui Allah amezitaja, mojawapo ni uadui wa kifikra. Uadui wa kifikra, mtu anakuharibu kisaikolojia mdogo mdogo. Walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad, hii ni Suratul Qalam, walikuwa wakimwambia Mtume innaka la majnun, kwamba wewe yani, walikuwa wakimwambia Mtume wewe ni mwenda wazimu. Allah alikuwa akimsafisha. Just imagine watu nje wanakudharau, alafu ukirudi kwa Allah, Allah anakuambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa neema ya Mola wako mlezi wewe si mwenda wazimu. Acha wao wabaki vile, lakini ukisoma Quran, oh, okay, kwa kuwa nimesimamia haki wanayoyasema na mimi tofauti. So mtume alishambuliwa. Cha kwanza, kuna aina tatu za uadui. Ya kwanza, uadui wa kifikra, mtu anakuharibu kisaikolojia. Lakini Allah alikuwa akimsifia mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema. Just imagine maadui nje wanakushambulia, alafu ndani Allah wewe umetukuka na tabia njema. Okay. Aina ya pili ni hii uadui wa kifikra alikuwa akifanyiwa na Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa anamtandika mtume maneno mabaya haswa, moneni huyo kicham, yani maneno ambayo do unaweza ukaona da, naambiwa mimi hili.
Mara ya pili, hata kama yule mtu anayekwambia yeye ndo ana akili, ile njia unaweza ukasema sipiti tena. Lakini mtume yeyote alikuwa akiyapokea kwa sababu gani? Oh, baadaye Allah anamtukuza mtume wake. Sasa wewe nayo mambo umetakasika, haupo huko. So Abu Lahab alikuwa akimfanyia uadui mtume wa kifikra. Aina ya pili ni uadui wa kivita kabisa. Mtu anakukataza jambo, araaita alladhi yanha, umeona mtu anayemkataza abdan idha salla, mja asiswali. So alikuwa akifanywa uadui wa kivita, akitaka kwenda kuswali wanazuiwa njiani, hakuna kwenda kuswali pale Maka. Okay? Uadui wa kivita huwa alikuwa akifanywa na Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa akimfanyia mtume uadui wa kivita. Uadui wa tatu na ndo mbaya zaidi, uadui wa kujifanya mwema. Hizi zote Allah kazitaja kwenye Qur'an. Ni namna gani wewe tu sasa utajiepusha na hizo, utazifahamu na aya gani pia usome zikuliwaze kutokana na sifa hizo. Aina ya tatu ni uadui wa kujifanya mwema. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeneza dawa, Allah akawa anamfundisha namna ya kudili na watu. Subhanallah. Suratul Qalam hii Allah anamwambia fala tuti'il mukadhibin, basi usiwatii wanaokadhibisha. Siku zote kabla hujaongea na mtu msome kwanza, fahamu, je, ni la kheri? Tunaambiwa tusijaji kitu mpaka uwe na dalili nacho. Idha anapokujieni mtu na jambo, hii ni aya, basi lichunguzeni. Chunguza jambo kwanza analokuletea mtu. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii wanaokadhibisha. Allah subhanahu wa ta'ala alivyofundi hajawataja watu hao kwa majina, alikuwa akiwataja kwa sifa zao, sio kwamba usimtii huyu anaitwa Utba bin Rabia, usimfuate huyo, huyu fulani ni mnafiki, achana naye, no. Lakini alikuwa akimtajia tu sifa zao, usiwafuate wanaokadhibisha. Waddu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau ungelilainisha ili na wao wakulainishe. Huu ni uadui, tumesema uadui wa tatu, uadui wa kujifanya mwema. Nenda kwa mtume, okay, basi sawa, sisi tumekubali Mungu wako tumwabudu mwaka na wewe muabudu wako tu mwaka. Okay, walikuwa wakijifanya mwema, wanatamani hivyo pia hata kwenye maisha yako. Allah anaongea na wewe hapo. Subhanallah, dakika zinaisha. So walikuwa wakimpata mtume, hebu iti bi Qur'anin ghairi hadha, tuletee Qur'ani isiyokuwa hii, au badilhu, au ibadilishe. Unajifanya mwema, sisi tumekubali, lakini hii aya hebu hii irudishe. Uadui mbaya sana. Kuna watu wako hivyo, hawataki ufanikiwe, na yuko tu nyuma yako, anatembea na wewe hapo, kila siku atakusifia, kumbe wewe unakosea na hakuambii. Alhamdulillah, inshallah tutakuja kuendelea na hiyo kesho. Leo siku ya Ijumaa tumalizie zile alama za kwenye usomaji wa Quran. Alama za kwenye usomaji wa Quran, vituo nadhani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So Quran namna unavyoisoma kwa mazingatio inakufundisha jambo ambalo sio tu kama motivation anayekuambia na hajapita humu. Kumbuka hii ndio iliyomfanya mtume wetu amefaulu mpaka leo tunamtaja sallallahu alaihi wasallam. Ni hii Quran imemuongoza. So it means yeye ameifanyia kazi and then ndo akaifundisha, na yeye ndo kiigizo chetu. Alhamdulillah, alhamdulillah kwa hii Quran. Jana tulisoma mpaka alama ya sakta. Bismillah. Oh, inakatika katika. Afwan. Nimeona imeandikwa mara mbili na katika katika. Sijui ni kwa wote. Subhanallah. Okay, ngoja nibadilishe network hapa. Na change network dakika kadhaa ili tuendelee. Wote mnipate vizuri.
Hapa nimechange network. Kama itakatika katika tena itakuwa ni jambo lingine. Tuzimalizie alama zilizomo ndani ya Quran. Okay, mashallah. Okay. Alama ya mim tukasema hii ni iqlab. Alama ya alif ndogo, alama ya sin. Leo tuione alama nyingine hii, extending mad. Hii inaitwa extra mad. Alama imekaa kama konokono hivi. Hii alama unapoiona mara nyingi unapoiona katika Quran utaikuta mbele yake imefuatiwa na hamza. Mbele yake kuna hamza. Hizi mada zote zina majina yake. Na kwa nini tu mbele yake kunafuatiwa na hamza pia ina maana yake. Nyingi katika hizo zinafuatiwa na hamza. Lakini inaitwa extra mad, madi ya ziada. Kawaida madda tunavuta haraka mbili, normal mad. Hii inaitwa madda ya ziada. So insha Allah huko katika kozi ya mwezi wa 9 hizi madda zote kule ndo tutazisoma kwa majina yake, kule ndo zinafundishwa kwa majina yake, lakini hapa tunaisoma kama madda ya ziada. Lakini hiyo kwa nini mbele yake kuna hii na kwa nini tunavuta hivyo, hayo yote darsa ya mwezi wa 9 imeelezea, itakuja kuelezea insha Allah. Hii alama ukiikuta kwenye Quran inamaanisha vuta herufi hiyo zaidi. 5, vuta 4 mpaka 5. Okay. So badala ya kuvuta tu haraka mbili, sema thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Samawati inabaki kuwa mbili mbili, lakini hizi ambazo zina extra madi ya ziada inavutwa haraka 4 mpaka 5. Hii ni mada ya ziada, na nadhani hii alama tumeshaisoma sana hata awali, sio ngeni kwenye macho, ipo sehemu nyingi sana, lakini pia tumeiona hapo. Okay, ukiacha hii extra madi, kuna na hii alama ya mwisho. Hii alama ya mwisho yenyewe inakuwaga kama alama ya ua, inaandikwa mwanzoni mwa aya. Yaani aya inaanza basi unaikuta yenyewe imetangulia, alafu ndo aya inaanza mbele yake. Okay? Hii alama ina maana na ina kazi kubwa sana ikiwa ni mfuatiliaji wa kuweka alama. Leo nataka nisome kiasi fulani. Hii alama inamaanisha huenda umefika nusu ya juzu au let's say umemaliza juzu nzima au sijui ni 1 ya 3, okay, au ni 1 ya 4. Yani umefika kiwango gani mpaka hapo uliposoma. Mfano, tuje tuiangalie katika Qur'an. Tuje tuiangalie katika Qur'an hapa, nitaweka Suratul Mulk, Suratul Juzu Mulk. Juzu Mulk. Kwenye mashafu za kawaida huwa pembeni kabisa kunaandikwa hapo umefika wapi. Kwenye mashafu ya kawaida, kama unayo mashafu kama mashafu ya kwenye online huwa haiandiki. Hapa ni mwanzo wa Juzu Mulk. Okay? Lakini ukiisoma hii Juzu Mulk ina karatasi, juzu kama juzu ina karatasi 10. Ina karatasi 10. Juzu kama juzu. Okay. Hapa tumesoma hii ni peji ya kwanza hii, hakuna hiyo alama. Peji ya pili hakuna hiyo alama. Peji ya tatu nun, bado hakuna hiyo alama kwenye peji ya tatu hiyo. Peji ya nne, angalia namba hizi 564, hakuna hiyo alama. Nadhani pia hizi sura ndogo ndogo huwa hizo alama ziwekwe karibu, kwa sababu kwa sababu ni sura ndogo ndogo sana. Mtu anaweza tu akaweka alama mwisho wa sura na sura imeisha hapo. Mpaka hapa hata sijaona alama. Subhanallah, sijui ni mashafu ya online imekuja kuonekana huku. Kuna zingine tutakuwa tumeziruka lazima. Kuna zingine tumeziruka. Ni zoom vizuri hapa. Okay. Rudie tena. Hii mashaf haijaandika hapo ni wapi? Ngoja nijaribu kuangalia labda hizi Indonesia kama zinaandika pembeni. Yeah, kwenye sura nadhani sura ya nyuma lazima itakuwepo. Ya online hapa haiandiki pembeni, lakini ikiwa una mashaf kabisa, wait. Chukua mashaf ya kawaida. Na kuoneshea kwa na subra. Siziangalie huko alafu tu open hapo. Yeah. Okay. Japo mashafu ya kwenye laptop haiandiki hichi, na kushare hapa hapa kwanza. Huwa ukiiona hiyo alama kunakuwa kuna maelezo yake yameandikwa upande wa pili, alafu ndo tutaendelea huko. Mfano hii ni Suratul Maarij. Suratul Maarij, alama unaiona hii hapa, alafu huku kunakuwa na maelezo yake. So ukiyasoma haya maelezo utajua umefikia kiwango gani. Okay? Haya maelezo hapa. Okay. So tuziangalie tena hizo alama huku kwenye mashaf. Hiyo alama, hayo maelezo yanayoandikwa kushoto, mashafu ya online huwa haiandikwi. Lakini hizi alama tunaziona sana. Oh, subhanallah. Mashafu ya online naona kama haina hizo. Nibadilisha mashaf hapa. Ngoja ni share hii. Hii ni mashaf hii ni mashafu niliyokuwa nakwambia kuna alama zingine utaziona hapa hatujazisoma. Inshallah tutakuja kuzisoma. Mashafu ya chapa za India kuna hii la mara kuna ta na zimejaa sana kila aya, mara ta iko hapa, ta katikati, hatujasoma hivi vituo sisi. La iko mwisho wa aya hatujasoma, mara kuna za hapa Allahu Akbar. So hivyo vituo bado hatujavisoma kwa sababu hii ni another mashaf, sio ile mashaf tuliyoizoea. Hata hivyo tusiangalie sasa hivi, maana huenda nikawa na kuchanganya kabisa. Tutumie mashafu yetu ya Uthman au Tajwid. Uthman ndo mashaf ya chapa ya Saudia. Hii ndo tumesoma alama zake zote. Nikiangalia hapa sizioni alama. Nun pia kwenye hii mashaf haijawekwa alama. Okay. Hii ni karatasi ya ngapi? Hapa mpaka hapa ni robo juzu, ilitakiwa iwepo hiyo alama, lakini kwangu hakujawekwa. Nisome hapa ya nitafungua sura nyingine. Hii sura ina aya ndogo ndogo, that's why haijawekwa. Sura ina aya ndogo ndogo, that's why haijawekwa. Tuangalie Bakara. Yeah, sahihi. Tuangalie kwenye Bakara kwa sababu ni mfano. Suratul Baqara ukiisoma peji ya kwanza, hii ni ya pili kwa sababu ya kwanza hii hapa, peji ya pili, ya tatu, ikiwa utakuwa umeiona kwenye mashafu ya kawaida basi niambie. Yeah. Peji ya tatu nadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ni ya nne. Peji ya nne inacho hichi kidude hapa. Okay.
Hivi vidude vina maana yake kwamba hapa umefika kiwango gani katika usomaji wako. Ukikikuta hapo, hiyo sio kwamba umeshafika robo juzu, bali umefika robo ya robo juzu. Okay? Yaani katika robo utavikuta mara mbili. Kiko hapa, okay. So robo juzu iko sehemu gani? Utakikuta cha kwanza and then unaendelea kushuka chini. Hichi huku tena. Robo juzu iko hapa. Okay? Hapa. Hapa ndo kuna robo juzu. Na ukikisoma hapo utapata, ngoja nikusomee huku imeandikwaje kwenye hii karatasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yeah, hapo inaandikwa kabisa hapo umefika sehemu gani, na hapa imeandikwa nisful hizbi. Kama una mashafu unaweza ukaisoma pembeni. Nisful hizbi ina maana nusu ya nusu. Robo jumlisha robo ni nusu. Kwa hapa unakuwa upo nusu, bado nusu, kakamilishe nusu nzima. Okay. So hivi vituo huwa vina maana, na alama hii inamaanisha labda upo robo, nusu. Ukikikuta cha kwanza jua hapo unakaribia robo, cha pili umefika robo, hivyo hivyo unapoendelea tena. Let's go until we finish the juzu hapa. Okay, robo hapa ni robo. And then unapoendelea kusoma tena utakikuta hichi hapa. Sio kwamba ushafika nusu, no. Hapo sasa unakaribia nusu. Tuseme hapa, yani tukipigia mahesabu kama vile ndo, yani ndo si tusemaje, hizi alama za si thuluthi, thumuni, nini hizo, mimi nilifeligi ile somo. Hizi alama hapa tunasema umekaribia robo tu, niseme robo tatu ya nusu, robo tatu ya nusu. And then so ndo unakwenda kukutana na hii hapa, hapa ndo nusu juzu. So umezikuta nne, hapo ndo umefanyaje? Umekamilisha nusu juzu. And then so you go hapo unakwenda sasa kuingia nusu nyingine. Kwa kwenye nusu moja unavikuta kama vinne. Na nusu ya pili pia utavikuta vinne. Huwa vinatumiwa sana kwenye tarawih. Unaweza ukakuta imamu anasoma, mbona hajasimama mwisho wa peji? Anasimamia kwenye hichi kialama. Kwa kuwa vipo nane ndani ya juzu. Utajua vipi umefika robo? Kwa kusoma kwenye mashafi yako, ukifungua basi inaandikwa pembeni. Nadhani that's why hii ya online haina hiyo, lakini mashafu hata zile nilizowatumia, hizi mashafu tulizoshare pamoja, nadhani niliwatumia hizi mashafu zimeandikwa kabisa hapo umefika robo ya nusu, so inaandikwa na alhamdulillah ni guide nzuri kwamba mimi leo nasoma nusu juzu, vihesabu kwenye nusu vinakuwa vinne. Cha kwanza ni robo ya nusu, cha pili ni robo kamili, cha tatu robo tatu ya nusu, cha nne nusu kamili. Hapo unakuwa uko nusu, then unaingia nusu ya pili. So kwenye juzu nzima kunakuwa vipo vinne. Takuwa nimeeleweka? Japo karatasi ni 10, lakini hivi vidude ndio vimekuonesha kabisa uhalisia mpaka hapa upo wapi, mpaka hapa umefika wapi. So, turudi hapa tuangalie mfano kwenye hii aya. Leo tunavimalizia hivi vialama, so tafadhali sije nikakuacha. Sije nikakuacha. Ko pay attention. Wa innahu lihubbil khairi lashadid. Unakikuta hichi hapa. Utajuaje umefika wapi? Soma maelezo yaliyoko huku, lakini maelezo yanaandikwa Arabic, huenda wewe haujui Kiarabu, hatujafundishana bado. So fahamu kwenye juzu vipo vinne. Wewe unaweza ukaona okay, mimi naanza juzu yangu, anza juzu, let's say ukaamua uanzie ndio umeanzia Nas, sawa, uanzie huku sawa, lakini nenda mpaka ukikute hicho kialama, unajua hapa nakaribia robo. Cha pili umeshafika robo, okay, leo nataka nisome robo, sawa. So hizi alama zinakuguide wewe kufahamu ulipofikia. So anasema end of Labda ni robo tatu, robo nne katika juzu. Okay? Hichi ndio kinakuguide. Alhamdulillah. Kwa hapa tumezimaliza alama ambazo zimo ndani ya mashafu zetu hizi za Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka tulipomalizia. Labda tuzirejee kwa ufupisho. Hii picha ya pamoja ya alama insha Allah nitaituma kwenye group. Mim inamaanisha nini? Alwaqfu lazim, lazima usimame. Hii inamaanisha usisimame. Hii simama kimojawapo kati ya hivi vidoti viwili, huku simama neno la kwanza au njoo simama la pili. Swad lam inamaanisha alwaslu au la, kuendelea ni bora. So ukikikuta wewe unganisha, endelea. Qaf lam bora usimame. Qaf lam bora usimame. And then jim, wewe mwenyewe ukiamua simama, ukiamua endelea, ni sawa, haiharibu maana. Hii alama inamaanisha sajida, kusujudu. Mim inamaanisha hii ni iklab, hukumu. Hili somo natarajia wote tutapata hata mia. Angalizo tu, utakuwa uhifadhi mapema hii before hatujachanganya na zile za Wahindi tena, isije nikakuuliza kwenye zile zingine. Tunaendelea, somo halijaisha, lakini hili lieleweke vizuri kabla hatujaingia lile. Alif mad, hii ni kama alif. Alif ni alif. Sin asakta, small pause, simama bila kuvuta pumzi mpya. Okay. Hii ni madda ya ziada. Hii inamaanisha juzu kamili, nusu juzu, robo juzu au robo nne hivyo. Okay. Namna unavyotaka kuweka alama zako. Yeah. Mim ya kwanza lazima usimame. Hii mim ya kwanza must stop, simama then nenda, usiunganishe maneno hayo, unaharibu maana. Alif, hii ni alif madda. Small alif ukikakuta kwenye Quran nika alif madda haka. Ni kama alif ndogo lacho ameiweka alif kubwa. Ni kama alif ndogo na alif kubwa, hazina tofauti. Kazi yake nini? Kuvuta herufi. Small alif haka samawati, hiyo kuvuta mawati. Ina maana kuna ka alif madda kako hapa, kanaandikwa ka small. Sin ina maana ya simama bila kuvuta pumzi mpya. Mfano, waqila man raq, na kukasemwa ni nani wa kumganga. You see, yani kwani tuongeage hivyo mtaani? Tunaongea, mtu anaongea kwa msisitizo fulani, the way unavyoongea hauvuti pumzi. Na ni nani wa kunibishia? See, so ni nani? Kalla bal rana, sivyo hivyo, bali zimeota kutu nyoyo zao. Hujavuta pumzi mpya, hiyo hiyo umeenda nayo. So hii inamaanisha unapoongea sio ndo mwisho wa kituo, small pause. Sivyo hivyo bali, you see, sivyo hivyo bali, kwa nini unaongea sivyo bali zimeota? Neno la kuwa kama halina ukali. Allah anapoongea na wewe basi react hizo alama zake. Hizo alama zinakuonyesha react ya kwenye neno hilo ni ipi. Okay. Sivyo hivyo bali zimeota kama mashairi, no. Sivyo hivyo, kuna kituo cha hapo cha swad lam, bora uunganishe mpaka kwenye hiyo sin. Sivyo hivyo bali haujavuta pumzi mpya, unaenda mbele. Okay. Hii ni alama ya madda, madda ya ziada. Alafu hii juzuu huenda kamili, vipo vinne kwenye juzu. Nusu juzu tumeviangalia, tumeviona vinne. So hata kwenye juzu amma, juzu amma ina karatasi nyingi, lakini viangalie hivyo vidudu utavikuta vipo 8. So unajua unapogawaje kwamba mimi nusu juzu nitasoma mpaka hapa, utakikuta hicho kialama. Alhamdulillah. Tuje kwenye alama labda ambazo hatujawahi kuzikuta. Maswali yenu kutokana na kama kuna alama umeiona na hatujasoma, leo tuanze mapema hayo maswali. Kuna aya alishawahi kuulizwa lakini japo mimi pia mwanadamu. Kwa nime unmute mic.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na kwa mfano umesoma aya afu mbele katikati kuna herufi kaf, Sio kaf, kaf. Hapo inamaanisha nini ile kaf?
Ambayo haipo hapa katika hizi tulizosoma.
Ambayo haipo hapa hivi.
Ah, okay. Kama basi hiyo tutaikuta katika mashafu hizo zingine. Labda uniambie aya gani mimi nitai open hapa.
Ukifungua katika Suratu Nun katika aya mwisho wa mwisho.
Okay. Mara moja alama ya qaf. Nadhani huenda hatujaisoma ila Brother Abdul Hamid akawa ametupa challenge mpya.
Niliona kwenye masafu ingine.
Kwenye mashafu ingine kumbe. Yeah, so hii mashafu alama zake tumeshazisoma.
Sasa
That's why nimeshare mashaf hapa. Naomba nielekeze pia watu namna ya kunani mashaf. Nimeshare mashaf hapa. Ukitaka uweke tafsiri ya Quran, naomba nilieleze hili mapema. Njoo huku juu, kidude kimeandika kina alama ya dunia. Okay, hicho kidude kimeandikwa language. No, sio hapo, sorry. Setting, samahani. Ingia setting. Setting, alafu shuka chini mpaka neno translation. Utaingia setting, shuka neno mpaka translation. Hapo ukibonyeza hiyo translation itakuletea tafsiri za mashehe mbalimbali. Itakuletea tafsiri zozote unazozifahamu. Mimi nilisha select tafsiri ya English Mustafa Khattab, Dr. Mustafa, na tafsiri ya Kiswahili zipo, hizo zote ni tafsiri za Quran. Kiswahili nilisha select Ali Muhsin Al-Barwan. So na wewe unaweza ukaingia kwenye huku, ingia hapo nilipokuelekeza kwenye laptop setting, and then baada ya setting ingia translation, shuka chini mpaka button ya translation, weka tafsiri yako. Okay. Na mashaf kuna hii Indopak. Indopak hii ni mashaf, alama zake hatujasoma. Hebu iangalie hii mashaf, ni kama hii ambayo tumeeleza alama? No. Hapo utaona kuna vitu vingine hata uvielewi. Sije kuna hii la mbona tumekatazwa, kuna to. Kwa hizi alama pia tutazisoma kwa wale ambao wanatumia mashafu hizi. Okay. Kwa wale ambao wanatumia mashafu hizi insha Allah tutakuja kuzisoma hizi alama zake, lakini sio unasoma mashafu hii alafu una hii la niunganishe, utaunganisha aya karibia zote. No, kwenye mashafu hii haiapply hizo, mpaka pia tufundishane pia. Kuna wale vituo vinaitwa ain huku, so na hivi pia tutakuja kuvisoma. Hii ni another mashaf, insha Allah hii tutaianza rasmi Monday, Allah akipenda. Okay, another question kama lipo.
Assalamu alaikum Ustaz.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mi nilikuwa na swali katika same mashafu uliokuwa ya, I mean ile tunayotumia kila siku, same page.
Naam.
Kuna alama fulani.
Sura gani? Qalam?
Suratul Qalam aya 49.
Okay.
Kuna alama kama hii ya kama kiha fulani hapa kwenye min rabbih.
Aya ya 46.
49.
49. Okay. Okay.
Yeah, iko yes.
Yeah, mashallah. Okay, yeah, hii hatujaisoma. Hatujaisoma hii. Hichi kialama hapa. Shukran. Hichi kialama hichi ni small ya. Hii ni umbo lingine la herufi ya. Ya ikiwa inaandikwa kama ya madda muda mwingine, yani tunasema kuna ya kubwa na ya ndogo. Ya kubwa, ya ndogo kako hivi. Kwa haka napo ni kaya haka. Haka. Ya min rabbihi, you see unavuta. Ni'matun min rabbihi lanubidha rabbihi, umekavuta. So hiyo ni small ya. Shukran. Kama vile tulivyosema small alif, na hii ni small ya.
Salamu alaikum.
Ustaz, alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mi naomba niulizie hapo hapo kwenye hiyo ya ndogo. Hapo ya ndogo unaweza ukakuta ile herufi umetoka kutuonyesha pale, unasema ni nani ya badala.
Ya ziada. Ukikuta imekaa hapo juu, niliwahi kuambia lazima uvute tena haraka nne. Hapo unaweza ukavuta haraka mbili.
Ukikakuta kapo juu ya herufi ya
Ya ndogo.
Sahihi. Yaani ukikuta tu ile alama hata kama ipo juu ya unatakiwa uongeze iwe mada ya ziada ikiwa unaunganisha. Yeah, mashallah, sahihi.
Sawa.
Yeah. Ile mada ya ziada haitegemei inakaa wapi. Alhamdulillah. Kuna alama.
Asalamu alaykum.
Naam, wa alaykum salam ukhti Saudi.
Hapa yani nilikuwa najaribu ku connect ile tulipoanzia heading na alafu hapa kuna vitu kidogo vinanitatiza hasa kwenye hizi alama mbili, maana huku mara kwanza wakati tunasoma tulikuwa tunasoma alama za kusimama katika Qur'ani. Hata kwenye hii mada ya ziada na hii alif mad ndio najaribu kufikiria. Yani zinaingiaje? Ina maana katika alama za vituo zinaingiaje kwenye Qur'ani?
Okay. Yeah, tunaposema alama ndani ya Qur'an hatujamaanisha vituo. Tukisema tu vituo katika Qur'an ina maana ni vitu halisi, tunasoma tu vituo. Lakini alama ni neno la ujumla. Alama zozote ambazo unazikuta ndani ya Qur'an hapo sasa ni ujumla. Vituo tutasoma mim, swad, lam, qaf, lam. Alama vyote vile ambavyo vitakuwa vinakuchanganya vidogo vidogo, hizo ni alama. Kwa yani kwenye alama sio lazima vituo. Wewe pia ikiwa kuna kitu unakiona hichi kinanisumbua, kielezee hapa. Naam, wa alaikum salam.
Naam, mwalimu. Mimi sina swali lakini nataka tu kujanika na makosa yangu hapa.
Okay.
Maybe mwenzangu anaweza nufaika nayo. Na hiyo ni kosa la sin sakta.
Naam.
Nimekuwa nikisimama kwenye aya hapa, sometimes napata unasoma. Alafu nasimama na kuvuta pumzi mpya. Kwa hiyo nimejaribu kujikosoa hapo, utanikosoa kama tena maybe nimekosea zaidi.
Okay, wapi hapo aya gani unasoma?
Suratul Mulk.
Suratu
Mulk aya ya 9.
Suratu tena?
Assalamu alaykum.
Suratul Mulk.
Okay, mara moja. Wa alaykum salam. Okay, aya ya 9. Bismillah, unaweza ukaisoma.
Aya ya 9. Nitaisoma kwa makosa kwanza.
Kituo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Naona hapo kwa hizo katikati ya tanwin mbili nimekuwa nikivuta pumzi mpya kwa kimakosa. Hapo hakuna kitu kama sin sakta.
Tanwin moja tu.
Sasa nitarekebisha alafu mwalimu nisikize.
Unamaanisha hapo kwenye min shay'in?
Bismillah. Yeah, nilikuwa nikisimama kwa shay'in then navuta pumzi in antum, naendelea.
Okay. So ukisimama hapo simama na sukun min shay kwanza. Simama na sukun sababu tanwin ni kasratain. Shay. Okay. Alafu ukiwa haujajua tafsiri yake
lakini hakuna alama yoyote ya kusimama.
Yeah. Hakuna alama, pumzi imekata hapo. Tumia ile kanuni brother Said. Rejea nyuma maneno mawili kisha unganisha. Mi shay'in in antum illa hivyo.
Asalamu alaykum.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Naam. Bin
Nilikuwa naomba hili swala moja pala, ni faida ya watu wote, unajua unaofahamu watu wengi.
Naam, karibu.
Lakini nikielezea nikipata jibu nadhani wengi tutafaidika.
Sahihi.
Kuna kama kijiwau katika Suratu Furqan hapa kama aya ya pili ya kullahu.
Okay.
Kijiwau kiduchu mpaka aya mwisho fakadarahu kipo nacho hapa.
Yeah. Okay, mashallah, sahihi.
Yeah, okay, barakallahu fik. Labda niwaelezee kwa ufupi sana. Hizi herufi za madda hizi, herufi za madda ni tatu. Kuna alif madda, wau madda na ya madda. Hizi herufi tatu hizi herufi tatu kuna muda ni herufi za madda. So kuna muda unazikuta zinaandikwa alif inaandikwa alif ndogo, sio alif kubwa vile vile, inaandikwa ka alif kadogo. Wau madda pia hivyo hivyo pia, kama tulivyosoma alif madda tuliona kule kuna alif ndogo. Wau madda pia kanaandikwa kadogo. Okay. Ya madda pia ya ndogo yake iko hivi, kana kwa kamkato fulani hivi. Ya madda, wau madda, alif madda. So hata haka ni kawau haka. Faqaddarahu alladhi lahu, hii ni wau na sio kwamba unavuta nusu nayo, no, utabaki kuivuta vile vile haraka mbili. Alladhi lahu mulku, hivyo hivyo kama kawaida. Mashallah, shukran sana. Kama vile unavyoona small alif, basi na hii pia ni small waw.
Inshallah.
Okay, barakallahu fik.
Shukran.
Alhamdulillah. Kuna swali lingine labda tumalizie Ijumaa?
Ustaz, mimi ninalo lakini nje ya mada.
Jamada, naam, karibu.
Kuna Suratul Hajj aya 40.
Swali la mwisho.
Suratul Hajj aya 40.
Jana Tuliona sijida tilawa dua yake, ningependa vile vile tukapata na sijida sahau dua yake.
Oh. Okay, inshallah. Sijidatu sahwi.
Yeah.
Okay, umesahau nguzo katika swala and then unatakiwa usujudu tena, uinuke usujudu tena. Sijidatu sahwi hilo ni somo la yule ambaye anaswali amewaza, ameenda mbali kifikra, hajui yuko rakaa ya tatu, ya nne au anaswali ya ngapi. Ikiwa katika kama hali kama hiyo, haujui umebakisha rakaa moja au bado, unashauriwa kwanza uongeze rakaa ingine, uongeze rakaa, yani uko lese ndo swala ya dhuhur vizuri kabisa, uko kwenye rakaa ya nne, lakini shetani kakuchezea akili, hapa nasoma niko rakaa ya tatu au ya nne, haujielewelewi. Usiamue tu nimemaliza ya nne. No, ili mradi katika kichwa chako kuna changamoto, ushaingiza vitu vingine, basi inuka swali raka ingine, kwamba mimi niliswali tatu, ashum niliswali tatu na hii ndo ya nne. Baada ya hapo unasujudu sijida, inaitwa sijida sahwi. Sijida sahwi unaweza ukasema vile vile subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Unakaa tena unasujudu tena subhana. Hii ndani ya swala. Okay? Ndani ya swala tunasema vile vile kama Mtume alivyoswali akasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoliona nikiswali. Kwa ndani ya swala hakuongezi vitu, bali vile vile alivyoswali Mtume katika hali ya kupatia kwenye sijida alisema nini, ndio vile vile pia utasema mwisho wake.
Hii ustazi haina dua yake.
Kusikia vizuri? Halo? Na sauti inajirudia. Naam.
Hii sijida sahau haina dua yake ni?
Nini hiyo?
Hiyo sijida sahau.
Sijida sahwi. Dua kama dua zipo. Okay? Lakini vema kwa wewe hapo. Subhanallah, sauti yangu inajirudia hapa. Sorry. Vema kama vema, sema tu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sujudu, inuka tena. Sujudu tena, subhana rabbiyal a'la.
Swali kuhusu dada.
Ukti Aisha, leo maiki yako inajirudia rudia sana.
Na kama unahisi ya kuwa imezidisha lakini
Oh, Ukti Aisha, maiki yako inajirudia sana.
Maalim.
Naam.
Ustaz, tuangalie Suratul Hajj aya 40.
Nauliza hivi.
Subhanallah. Ukti Aisha, leo maiki yako inajirudia sana. Niulize swali alafu nitakuja kulirejea huko. Naomba nielezee kitu muhimu sana. Naomba nielezee kitu muhimu sana. Subhanallah. Kwenye swala sijida sahwi hauweki dua ingine zaidi ya ile ile adhkari ambayo uliisema katika zile nguzo. Let's say, naomba kwenye hii tuko kwenye mengineyo. Swali la mwisho hili nalimalizia kwenye sijidatu sahwi. Insha Allah kama kuna maswali mengine basi msiyasahau tu, maana dakika 50 zishafika. Sijidatu sahwi, umesahau raka, amka swali lingine moja, kisha utarudia vile vile kuswali, utakaa tahiyatu, atahiyatu lillahi mpaka mwisho wa tahiyatu, lakini usitoe salamu, unashauriwa sujudu sijida mbili, utasujudu chini. Lakini sasa kwenye hizo sijida mbili za mwisho kabla hujatoa salamu unatakiwa useme nini? Hiyo ndio inaitwa sijidatu sahwi, sijida ya kusahau. Hakuna dua ya kusema hapo, hakuna dhikri nyingine ya kusema hapo zaidi ya subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ambayo unaisema katika sijida za kawaida za kwenye swala. Kwa nini? Hapo bado upo ndani ya swala, vile vile aliposwali Mtume na wewe ndo uiswali hivyo hivyo. Okay. Dua zingine zinakuja.
Na swali kidogo kingine hapo. Samani, manake kuna sijui kama hii inakuwa inaenda kimadhehebu au vipi sijui. Kwa sababu kuna wengine wanatoa salamu kwanza kwa upande wa kulia, halafu ndo wanaenda sijadi mbili. Hii inakuwa vipi? Sababu
Okay, huenda kwa mtu anaweza akawa amesahau, lakini usitoe salamu mpaka uwe umesujudu.
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa wenzetu kutoka Pakistani tukiswali nao kama umesahaulika pale, basi lazima
Sasa kuna maswali ya mada kidogo.
Salamu kwanza, alafu ndo maswali anapiga mbili pale. Inakuwa vipi? Kwa sababu inakuwa labda madhehebu labda maimamu Shafi, Imam Hanbali, Hanafi labda.
Okay. Sahihi. Sahihi, lakini vizuri kabisa kabla ya salamu, na hilo ndo limepita kwa maimamu wote. Maana ukitoa salamu ina maana umemaliza swala. Salamu ni jambo la mwisho kabisa, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Lakini umesahau kusujudu sijida sahwi, unakaa pale pale, unasujudu, unakaa, unasujudu, unakaa, unatoa tena salamu. Bila shaka.
Maanake la kuchekesha, tumeswali Ijumaa sana, imamu Ijumaa sana kasahau imamu katoa salamu, alafu
Ziada
Okay.
ndo baadaye tukapiga mbili, alafu tukatoa salamu, tukainuka.
Ya, muulize pia, usimuache bwana.
Wallahi lazim.
Unaweza ukamuuliza. Alhamdulillah.
Asalamu alaykum ustaz.
Tuchukue mpaka hapo.
Asalamu alaykum ustaz.
Kuna ndugu yetu hapo ameomba tumuombee dua, tumuombee dua na
Wa alaikum salam.
Tumeenda sana mbali.
anaumwa kwenye operation.
Tumeenda mbali.
Ustazi, kabla hatujamaliza tuchangie kwanza mengineyo hapa.
Mara moja, mara moja, subhanallah, hajazungumza ukhti hata mara moja. Naomba ukhti Halima.
Nilikuwa nasema hivi.
Ukhti Halima
Kuna huyo ndugu yetu Saada Musa hapo amesema naomba tumuombee dua kwa sababu amefanyiwa upasuaji. Nadhani ameandika message, kuna message niliona.
Okay.
Yeah.
Hakuna shaka inshallah. Tutafanya hivyo kwa ajili ya wote. Shukran. Hamna shaka ukhti Ramadhan.
Ingie.
Eti ukhti Halima. Naam, naam brother Ramadhan.
Asalamu alaykum ustaz.
Naam, karibu. Wa alaykum salam.
Ustaz, mimi nilikuwa naomba kwanza kwa sisi ambao tulioanza tokea mwanzoni tupunguze muda wa mawaidha uwe mfupi ili batoni tuwe na wigo wa muda mrefu kwa ajili ya kuuliza maswali, kwa sababu hata ukitusikiliza hapa kwenye usomaji wetu wengine bado changamoto ni nyingi tu. Kwa hivyo kwenye kuuliza maswali inawezekana tukawa tunazidi kujijenga zaidi, kwa sababu darasa linaelekea mwishoni, inawezekana wengine bado changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tukawa tunauliza, inawezekana tukapata tena wigo mwingine wa kuendelea kujifunza, sababu kuna wengine tunamaliza, kuna wengine wanaanza. Sasa hata sisi tunaomaliza, kuna wengine bado changamoto ni nyingi sana tu, sisi wenyewe tu tukisikilizana hapa kwenye kusoma. Sasa nilikuwa na kwenye Suratul Hajj ya 40 naona kuna kale kawau kadogo, alafu juu yake tena kuna mada tena nyingine. Sasa nikawa nafikiria tutavuta haraka ngapi kama mtu nitapitiliza Suratul Hajj aya 40.
Mada yani ni mada, kuna mada ingine.
Kuna wau ile ndogo ya mada, alafu kuna mada ya ziada tena iko juu yake.
Okay, shukran. Haya. Suratul Hajj aya ya 40. Okay. Alladhina ukhriju min diyarihim. Iko sehemu gani?
Iko sehemu gani? Mzee ukanionyesha hapo madi zimebebana.
Kwenye qaf lamu hapo katikati.
Qaf lam.
Kwenye hicho kituo.
Ah, okay.
Wala yansuranna Allahu man yansuru.
Ah, okay. Ah, okay. Hii tumesema ni wau madda, wau madda. Ndio iko mwisho hapo wau madda. Hapo sio madda zimebebana. Hii tunaiita, ukiikuta madda tu yenyewe hivi kama yenyewe wau, unavuta haraka mbili. Lakini ukikuta hii alama ipo juu yake, hii alama ndo tumeisoma inaitwa madda ya ziada. Ina maana tena usivute haraka mbili, vuta haraka nne mpaka tano. Okay. Ukiikuta tu yenyewe kama yenyewe tu imekaa hivi, vuta haraka mbili. Ukikuta tu wau yenyewe. Ukikuta na hii hapa juu yake, zidisha kuvuta. So hapo hazijabebana. Kubebana ina maana labda wau imembeba alif madda, hapo ndo tushangae. Lakini hivi sio kubebana. Mfano hili neno wasalawatu, wasalawatu hapa madda ni nini? Madda ni alif madda hii hapa. Hii wau ina fatha, sio madda tena. Hapo ni wau ya kusoma. Mai yansuruhu, hapa madda ni nini? Wau madda inatakiwa ivutwe zaidi. Okay, kwa hapo hazijabebana. Shukran, inshallah tusimamie hapa ili wa awali pia ambao wako hapa kwenye darasa letu waweze kuingia darasa. Ni kwa ajili ya kusubiriana, kuwekana vizuri mwanzo ili tuanze darasa. That's why tunavuta mpaka saa 4 sasa hivi. Darasa huwa ni dakika 40, lakini hii kuvuta mpaka sasa hivi ni kufidia zile dakika za mwanzo huku mbele. Shukran, inshallah tusimamie hapa. Let's say subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Ukhti Aisha, mic yako leo inasumbua sana. Sijajua umechomeka mic au umeweka loud.
Umesahau dua.
Inabidi uweke vizuri. Yeah, let's tusome dua. Hii dua ni kwa ajili ya sisi sote. Ukhti Saada pia mwanafunzi mwenzetu, Allah amfanyie pesi. Na dua nzuri zaidi ni mtu anapopitia kwenye situation ngumu kama hiyo, ye mwenyewe anatakiwa adili na adhkar kwenye mdomo wake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta. Hii ni adhkari kubwa sana, imemtoa Nabii Yunus kwenye tumbo la samaki, imenusuru mitume wengi. So mgonjwa mwenyewe anatakiwa pia kila situation unayoenda una adhkari kwenye mdomo wako. Tusome Alam Nashrah, Alam Nashrah mara moja and then tufunge na dua. Weka nia yako wewe hapo pia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma inna nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشفي مرضانا مرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Shukran wa jazakumullahu khair, na Allah tufanyie sote wepesi kwenye mambo yetu, sote ni wahitaji kwa Allah. Maa salam, insha Allah one day.